Ujerumani imesema inataka kuimarisha ushirikiano wake wa ulinzi pamoja na India. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kwamba Ujerumani inataka kuimarisha ushirikiano wake wa ulinzi pamoja na India. Wakati Scholz akiwasili India, alifanya ziara ya siku 3 India tangu mwaka uliopita. Katika mazungumzo yake na Waziri Mkuu Narendra Modi, Scholz amesema wanataka kuyasogeza majeshi ya nchi hizo mbili karibu zaidi. Kando ya ushirikiano wa kijeshi, kansela huyo Ujerumani ameeleza nia ya Umoja wa Ulaya kukuza uhusiano wa kibiashara na India. Scholz aliambatana na mawaziri wake wengi. Anafanya ziara hiyo akiwa na matumaini kuwa kupata soko kubwa nchini humo huenda kukapunguza utegemezi wa Ujerumani kwa China. Katika mazungumzo na Scholz, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametangaza pia kuwa utawala wa Kansela Scholz umeamua kuongeza visa zinazotolewa kwa mwaka kwa wafanyakazi wenye uzoefu wa India hadi 90,000 kutoka 20,000, na amesema anaamini kuwa hatua hiyo itaongeza nguvu katika ustawi wa Ujerumani. Ushirikiano wa kibiashara umepewa kipaumbele katika mkutano huo. Kando na mazungumzo baina ya viongozi hao wawili, Modi na Scholz wamehudhuria pia mkutano wa wafanyabiashara wa Ujerumani katika mji mkuu wa India. Na katika mazungumzo hayo, Modi amesema India inataka kufanya mabadiliko ya miundombinu yake na kwamba uwekezaji mkubwa unaofanyika unaendelea zaidi. Na amebainisha kuwa mabadiliko hayo yanatoa fursa nyingi kati ya makampuni ya Kijerumani na ukanda wa Indo-Pacific. Kampuni ya Ujerumani ThyssenKrupp ni moja ya wazabuni wakubwa kuwahi kushirikiana na makampuni ya India katika kutengeneza nyambizi 6 nchini India zinazokadiriwa kugharimu dola bilioni 5 za Kimarekani. New Delhi na Berlin pia zinasema zinafanya kazi ya pamoja katika miradi ya nishati jadidifu katika juhudi za kushirikiana katika suala la mabadiliko ya tabia nchi. Mwaka 2022 Ujerumani iliahidi kuipa New Delhi euro bilioni 10 ili itimize malengo yake katika kuhakikisha mazingira yanakuwa salama zaidi. Hata hivyo, mnamo mwaka uliopita Ujerumani ilianza kuimarisha ushirikiano wake wa kimkakati na India, ambapo waziri wa ulinzi Boris Pistorius alisema Ujerumani inataka kuongeza ushirikiano wa kijeshi na taifa hilo kupitia mpango wa dola bilioni 1 na kuiuzia India nyambizi za Kijerumani. Ujerumani inataka kuongeza ushirikiano wa kijeshi na India. Na wakati wa mazungumzo hayo katika ziara ya Pistorius mjini New Delhi, waziri huyo wa ulinzi amesema kuwa ni wakati wa kuimarisha ushirikiano wa kimkakati kati ya nchi hizo mbili. Alikutana pia na wawakilishi wa sekta ya silaha za Ujerumani ambayo inataka kupanua ushirikiano wake na India, ambapo Pistorius alisema suala hilo lipo mezani kwa sasa na ni mpango wa dola bilioni 1 na kuiuzia India nyambizi za Kijerumani, na amesisitiza kuwa India ni mshirika muhimu wa Ujerumani katika kanda hiyo licha ya kuwa haijachukua msimamo wa wazi kupinga vita vya Urusi nchini Ukraine. Lakini India ambayo ina idadi ya watu bilioni 1.4 ina moja ya majeshi makubwa zaidi duniani na ni mojawapo ya waagizaji wakubwa zaidi wa vifaa vya kijeshi. Hata hivyo, India ambayo pia ni mwanachama wa BRICS imeona pia ni wakati sahihi wa kushirikiana na mataifa ya Magharibi, kwani moja kati ya kanuni za BRICS haziyazuii mataifa hayo kushirikiana katika masuala ya kibiashara na mambo mengine ya kiulinzi na mataifa ya Magharibi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Kubwa ni kwamba Ujerumani inataka kuimarisha ushirikiano wake wa ulinzi pamoja na taifa la India, ambapo Olaf Scholz, kansela Ujerumani, amesema nchi hiyo inataka kuwa na ulinzi shirikishi na India, na amefanya ziara yake ya siku 3 India, na ni baada ya ziara ya siku 3 ambayo alifanya mwaka uliopita huko nchini India katika mji wa New Delhi akiwa pamoja na waziri wake wa ulinzi Bwana Pistorius. Mtazamaji wa The World News, endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Jina langu ni Adam Hussein.